Ni mandhari ya kupendeza kwani taswira ya ziwa hili ni la burudani. Maji yake ni tulivu, lakini hakuna wavuvi kwani nyavu zao na mitumbwi hazina kazi.
Hata mtu akiwa ni hiyo ndio job yake, very big fisherman mwenye ana nets hata 10 ama 20 net mingi anaweza toka tu kwa baharini na ama 200, 300, so ni pesa yenye iwezi saidia.
Hili ni dau la Timothy Opata. Kazi yake kuu ni uvuvi na tunaandamana naye ziwani tayari kwenda Joshi. Kote ziwani hakuna wavuvi, wengi wao ni kama wanapoteza tamaa kila uchao.
Shida tuko naye hapa, samaki imekuwa kidogo juu maji imejaa, imekuwa mingi. Sasa imepungua juu ndio samaki pia tunaona inakuja kidogo, haiwezi kutufikishia mpaka tunaweka kwa banda.
Kuna baadhi ya samaki ambao vile vile ni nadra sana kuwaona, kama samaki aina ya ngege almaarufu Singida tilapia, duri, abobo na mkunga. Leonard Oriaro ni mkereketa wa masuala ya mazingira, anaeleza chanzo cha yanayoshuhudiwa ziwani.
So lack of inlet is what naturally, to about 80% by my own estimation, is what naturally has brought about the decline of fish species into the lake.
Kwa sasa serikali ya kaunti ya Siaya imeanza mradi ya kuliponya ziwa hili. Ni matumaini kwa wavuvi kwamba mradi huu utafaulu na idadi ya samaki kuongezeka kwenye maji haya. Kassim Mwalimu Adinasi nikiripotia runinga ya Citizen, kaunti ya Siaya.